Leo mjini Kisumu, madaktari wamefanya maandamano kushinikiza serikali kutekeleza mkataba wa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017.
Mheshimiwa Anne Waiguru. Kwa ukweli ni kwamba yeye hana uwezo wa kuwa mwenyekiti wa mkutano kama ule.
There is a way in which you engage workers who are having industrial disputes. So all these threats are coming from people who do not know how to handle their human resource.
Maandamano hayo ni sehemu ya yanayoendelea katika maeneo tofauti nchini, huku mgomo ukiingiza siku ya 20. Viongozi wa KMPDU wakizungumza Nairobi wameelezea azma yao, wakisisitiza kuwa serikali itawajibika kwa vifo vinavyotokana na ukosefu wa huduma za matibabu wakati wa mgomo.
Court order, sisi tukiambiwa turudi kazini turudi, lakini wao wakiambiwa huyu daktari mpatie mshahara wake, mpatie CBA yake, wewe unasema mimi sina pesa.
Haya yamejiri wakati KMPDU inashtakiwa kwa kukiuka agizo la mahakama la kusitisha mgomo, na kesi hiyo itasikizwa kotini hapo Jumatano.
They're even bigger contempt than the doctors. And they must remember that you cannot go to the table of equity with dirty hands. They have to purge their contempts before they come anywhere close to us. For us, this week, if they go to court to start the contempt, we will tell the judge, we won't defend ourselves. We'll tell the judge we are guilty. But so is the government. Jail us all.
Matukio ya ukiukaji wa amri za mahakama na muajiri yanayoorodheshwa na KMPDU ni pamoja na kutotekelezwa kwa mkataba wa pamoja wa mwaka 2017, Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kutowarejesha kazini madaktari 32 aliyowafuta kazi mnamo mwaka 2019, kutolipa makato ya mishahara ya madaktari katika kaunti ya Mombasa na kutokuwepo kwa magavana katika mazungumzo ya taifa hivi majuzi.
Sasa hivi madaktari kwa upande wa umma ni kidogo. Tukiangalia WHO imesema vizuri, daktari mmoja kwa madaktari 1000. Wagonjwa 1000, lakini sasa hivi daktari mmoja kwa wagonjwa 17,000.
The country voted for the president. Where this matter has reached, it is him who is to protect the constitution.
Isitoshe, KMPDU imesikitishwa na msimamo wa waziri wa afya Susan Nakhumicha na baraza la magavana wa kukataa makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017.
We are embarrassed to hear Susan Nakhumicha say that the CBA was signed by a different government. They are paying Eurobond debts which they never took.
Mgomo wa madaktari unaoendelea umekuwa zaidi ya vita vya haki tu na kugeuka kuwa mzozo kati ya serikali na wafanyakazi wa sekta ya afya, na hili limepelekea kusitishwa kwa huduma za afya katika vituo mbalimbali kote nchini. Wanalotaka kujua Wakenya sasa ni lini mzozo huu utakaposuluhishwa. Ben Kerera, K24, Nairobi.